Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fred Vunjabei, Whozu, Mama Wema Sepetu, Wema Sepetu mwenyewe na Juma Lokole. Tunafahamu sasa hivi moja kati ya kitu ambacho bwana kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Whozu kuonekana bwana amechambwa kweli kweli na mama mkwe wake ambaye ni mama yake Wema Sepetu. Na kisa ni kwa sababu Whozu bwana hajaenda kujitambulisha kwao Wema Sepetu. Hajaenda kujitambulisha kwa mama yake Wema Sepetu. Kwa hiyo Whozu anaishi na Wema kisera tu, na mama anadai kwamba Whozu analelewa na Wema Sepetu, anaishi kwa Wema Sepetu. Kwa hiyo kijana maana yake ni kama vile bado hajajipata. Kijana analelewa, kijana anaishi kwa mwanamke. Kitu ambacho kina Mwijaku alikataa na kuonesha video mpaka wakaenda wakaonesha bwana, hapa ndipo anapoishi Whozu, nyumba kali, nyumba kubwa. Mama Wema Sepetu itakuwa tu labda hamjui vizuri Whozu, lakini mtu wa karibu kabisa na ni mshikaji wa karibu kabisa na Whozu ambaye ni Fred Vunjabei, yeye bwana pia amekuja na kutia neno kuhusiana na issue hii ya Whozu kuonekana anaishi kwa Wema Sepetu na mama mkwe kutopenda hilo swala, na akawa ameandika kupitia akaunti yake kwamba Whozu, nadhani ilikuwa no, ilikuwa ni comment ambako aliandika kwamba Whozu alikuwa anambana sana Manunu, ahame kwa kweli, atoke kwa Wema Sepetu. Unaona bwana kwamba Whozu alikuwa anambana sana mbwa wa Wema Sepetu, kwa hiyo wacha tu atoke kwa kweli, ahame kwa Wema Sepetu, ametosha kulelewa. Juma Lokole bwana akaja akachukua ile comment akaiposti na akaweka emoji ya kucheka sana hapa. Yakaja akasema kwa kweli aache Manunu apumue, kwa sababu kwamba yani nilivyomuona Manunu na nimelia sana isee, Manunu kakonda mno. Na yeye akaja akasema kwamba siku hizi hata pensi zake hazimtoshi, amekonda kweli. Whozu ni mtu mbaya sana, anambana Manunu mpaka sio poa. Huyu akaja akasema hivi, kwani Manunu wa kike ama wa kiume? Huyu akaja akasema wa kike. Kuna siku Wema Sepetu alikuwa anamgombeza akamwambia sahihi, anajiona amekuwa mkubwa, anaanza kulala nje kwa wanaume. Huyu akaja akasema Manunu hata akiwa wa kike kazi iko pale pale. Whozu aende chumba, aende akapange chumba na sebule Manzese 35,000. Kwa sababu kwamba Manunu anaendaga kulala nje, anampisha baba alale ndani. Huyu akaja akasema Whozu amejua kuwaaibisha Wachaga ise. Huyu akaja akasema mimi simo tafadhali. Kwa sababu kwamba ni nini maana ya pre. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hebu tuheshimiana ise. Mwanaume kamili huwezi hamishia mwanamke ambaye hujamuoa kwako, lazima uishi kwake. Kwa sababu kwamba sio Mchaga huyu jamani, alikuwa Uchagani. Na mama yake hakuna, kwamba alikuwa Uchagani na mama yake, hakuna Mchaga anaishi kwa mwanamke hata siku moja. Akaja akasema Whozu ndo alisababisha Manunu asideke. Manunu akamfikishia anko Ngedere taarifa. Huyu akaja akasema kwamba ujue Wema Sepetu bwana namuonaga Whozu kama kwamba ujue Wema anamuonaga Whozu kama mtoto wake. Sasa mnataka ajione mpweke mwisho ajiue bure. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba ndugu za mume wamaamuka sasa. Huyu akaja akasema hapana, umekosea ise. Hiyo huyo atakuwa ni ndugu wa mke. Mwingine pia akaja akasema kwamba Whozu wiki hii ni yake ise. Yaani hapo alipo sijui anahamaje hapo kwa Wema. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huo ndo upuzi, ukosefu wa heshima. Wanachukulia utani lakini ukweli kabisa. Vijana wadogo wanakosa kuoa kwa sababu ya kutaka kulelewa na mwanamke. Yakaja akasema kwamba anaukuta Manunu ndo aliyepeleka ripoti kwa mama Wema. Kiuhalisia tu, hebu waza, Whozu alikuwa anakwenda kulala tu usiku. Sasa mama Wema kajuaje kama anaishi pale? Yakaja akasema kwamba anko naye hajapitwa na fursa, akapita na Air Max ya Whozu. Anasema ila Bibenteni bwana, tunanyanyasika sana ise.
Eti yule anko wa Wema Sepetu naye akapita na Air Force ya Whozu. Kwa sababu kwamba natafuta comment ya Cox, okay. Akaja akasema chakula cha Manunu alikuwa anakula yeye, Manunu akafanya albadui na matokeo yake ndiyo hayo. Kwa sababu kwamba nilijua tu yani mama Wema Sepetu kampa chansi nzuri sana Whozu kwa sababu alikuwa anajitafuta jinsi gani ataachana na Wema Sepetu. Yani kwa kutazama tu Whozu anaona kabisa ana furaha moyoni mwake, akajitafutie zake pisi yake kali atambe naye. Huyu akaja akasema kwamba nyie mnaokimbilia kwenye comment, okay. Akaja akasema the fact is this. Anasema kwamba mwanamke siku zote waga hawezi kumtawala mwanaume. Kwa sababu kwamba atakuwa Manunu kaenda kusema kwa bibi yake. Kwa sababu kwamba yote tisa, lakini Whozu kwenda kuishi kwa kina Manunu jamani, hapana. Kwa sababu kwamba alikuwa anakula chakula cha Manunu ahame tu kwa kweli. Yakaja akasema haki tena mie bongo sihame ngo. Yakaja akasema kwamba haya ndugu wa mume tujuane kweli tulikuwa tunambana Manunu. Yakaja akasema kwamba mimi naona waachane tu. Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba du, kwa hiki hapana ise. This is my country. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba jamani, Manunu mwisho wa siku sasa amepata furaha ya moyo wake. Kwamba Manunu bwana alikuwa anaombea kweli kweli kila siku kwamba du, Whozu kama vipi aondoke pale nyumbani, lakini ndo hivyo ilikuwa haiwezekani. Sasa hivi kapata furaha ya moyo wake, kapata amani, furaha ya moyo wake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.